Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA CPA Anthony Kasore amesema VETA imefanikiwa kuwapa ujuzi wafungwa zaidi ya 200 hapa nchini na kuwapa vyeti vya utambuzi. Amesema hayo wakati akizindua maadhimisho ya miaka 30 ya VETA na miaka 50 ya utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi yaliyofanyika mkoani Singida, ambapo yanafanyika katika ngazi za vyuo na kanda mbalimbali kote nchini, huku kilele chake kikitazamiwa kuadhimishwa kwa siku 4 kuanzia tarehe 18 Machi hadi 21 jijini Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tuna fani takriban 89 ambazo ni juzi na stadi mbalimbali ambazo zinatolewa hapa nchini, hivyo kuongeza fursa za wananchi kupata ujuzi na stadi mbalimbali. Lakini pia katika kufanya hivyo na katika kutoa elimu na mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini na katika kutekeleza shughuli zetu VETA, tumeona kwamba kuna mahitaji mengi ambayo yametupelekea tuje na mifumo mbalimbali ambayo itatusaidia katika utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Na eneo la kwanza ni eneo ambalo tuliliona kwamba wapo mafundi wengi hapa nchini ambao wamepata elimu, wamejifunza, wamepata ujuzi nje ya mfumo rasmi, ambao tunasema unaweza kukuta mimi niliweza kumaliza elimu yangu katika ngazi fulani, nikaweza kwenda sasa kukutana na fundi gereji au nikakutana na fundi mshonaji au fundi ujenzi, akanipa ujuzi. Na ule ujuzi sasa nikajikuta nimepata uzoefu, nimekuwa na viwango vizuri na uwezo wa kufanya kazi mwenyewe na mwisho wa siku kufanya shughuli mbalimbali, na ninaaminiwa na wananchi wenzangu katika kufanya hizo shughuli. Sasa watu wale wamepita nje ya mfumo rasmi. Kutokana na kupita huko nje ya mfumo rasmi, VETA tuliona tuje sasa na mfumo wa kuweza kuwatambua wananchi hawa na watu hawa wenye ujuzi ambao wamepata nje ya mfumo rasmi. Sasa katika kuwatambua watu hawa tumeweza kuweka mfumo ambao utambuzi wake umeweza kutusaidia mpaka sasa hivi. Tumeanza hivi karibuni na mpaka sasa hivi tumeweza kutambua wananchi takriban 23,460. Na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba mpaka tunapofika Juni 2026 tumeweza kuwafikia wananchi 100,000. Hivyo sasa hivi tunaenda kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi takriban 77,000, lakini pia hata tukivuka lengo tunaona kuwa tumeweza kuwasaidia wananchi hao kupitia mfumo huu. Lakini pia tumekuwa na mifumo mingi ambao tumeiona inahitajika hapa nchini, na mifumo hiyo tumeweza kwanza kuwezesha wajasiriamali kuweza kuboresha shughuli zao ili ziweze kuleta tija, kuongeza thamani na kuongeza mnyororo ule wa thamani, pamoja na kuhakikisha kwamba tunaboresha biashara zao. Kwa hiyo tumeweza kuhakikisha kwamba tunawatengenezea na kuwawezesha wajasiriamali mbalimbali hapa nchini waweze kupata mafunzo na ujuzi ili kuleta ubora wa shughuli zile wanazozifanya. Sasa haya yote tunajaribu kuyatizama na kuhakikisha kwamba wananchi wa Kitanzania wanatumia hizi fursa vizuri. Na katika kufanya haya yote maanake tumeweka hii mifumo na inatusaidia. Na hata sasa hivi tunasema kwamba VETA tumeweza kushirikiana na wenzetu waliokuwepo katika yale maeneo ya kuweza kufanya maboresho ya tabia ambao sisi tumezoea kusema magereza. Na sisi VETA tumeweza kwenda kule na kuweza pia kuwasaidia wale wanaofanya shughuli za ujasiriamali, lakini pia kuwawezesha wale ambao wamepata ujuzi wakiwa kule katika maeneo hayo ya kurekebishwa tabia, yani magereza. Na tumeweza kufanya kwa takriban wafungwa 200, zaidi ya 200 kuweza kutambua ujuzi wao na kuweza kuwapa vyeti vya utambuzi. Na tunaendelea kufanya hivyo katika maeneo mengine na magereza mengine ili kuhakikisha hata watakapokuwa wametoka basi wanakuwa sasa na uwezo wa kwenda kushiriki vema shughuli za kijamii na shughuli za kiuchumi na shughuli mbalimbali hapa nchini ili kuweza kuongeza pato hapa nchini. Lakini kama nilivyosema, tunayo mafanikio mengi na tuna mengi ya kujivunia. Tumeweza kushirikisha makundi maalum. Sasa hivi tunaongelea kwamba VETA tunaweza kujumuisha watu wale wenye mahitaji maalum na wale wenye kutoka kwenye mazingira magumu, kuweza kuwapa mafunzo, kuwapa ujuzi ili na wenyewe waweze pia kwenda kushiriki vema kwenye shughuli za kiuchumi.